Nam, tusonge mbele mtazamaji. Baadhi ya wazee wa eneo la Rachuonyo wamelaani kitendo cha kutupwa kwa kinyesi cha binadamu katika eneo ambapo mkutano wa baraza la wazee wa jamii ya Luo ulikuwa umepangwa kufanyika. Wamekitaja kitendo hicho kwa ukosefu wa maadili na kutaka uchunguzi wa kina kufanywa. Katibu wa baraza la wazee wa jamii ya Luo, Jack Oginyo, anasema kwamba tukio hilo ambalo lilitokea katika jengo lililoko eneo la Kendu Bay limeibua maswali mazito kuhusu jinsi lori la maji taka lilivyokusanya taka hizo kisha kuzitupa kwenye uwanja huo. Ametaka mamlaka kutoa maelezo kuhusu nambari za usajili wa gari hilo na watu waliohusika na operesheni hiyo, akibainisha kwamba eneo hilo ni la kutengwa na lilipaswa kuwa chini ya usimamizi wa karibu.
Must have gone to the lagoon in Homa Bay. And that particular place belongs to Homa Bay County. I want to believe very strongly that when this vehicle went there to get the human feces, he must have found, because a property like that one cannot be without a watchman. What we want to know is, what was the number of this vehicle and that particular feces, rubbish or garbage. If you want to take it, you must explain to the authority where you are taking it and for what use are you going to use it for.
The human waste which was put at Kendu Bay in the headquarters, where the police and the governor where and the government officials are there. That one is an ugly duty, an ugly act that must be rejected.
Naam, kwa miaka mingi wakulima katika maeneo